Hivi nikichomoka nakuja.
Mimi kama sielezei mzee.
Mwalimu
Tuonea dakika 10 tu.
Ah, mimi niko studio hivi.
Pandisha kwanza, pandisha kwanza.
Katupunguzia time.
Ah, baridi. Si bado upo?
Ametuona sisi tunajua sana, ndio maana akatutoa haraka.
Nenda darasani.
Twende
Sasa nyie mvuruge.
Poa, ndakukuta basi.
Na wote leo
jiandae mzee.
Wewe mlango mbona umeacha wazi huo?
umefungaje fungaje kipindi?
Wewe na mada yako. Watu wanataka pesa, watu wameambiwa mawazo.
Wewe kwa nani hapa?
Wewe pesa nini?
Napanda na hivi.
Watu walikuwa na hamu ya kuongea.
Nakwambia tunajua sana, ndio maana.
Wachangiaji tu.
Oh guys, napanda.
Are you like?
Oh, ngoja.
Naam, barabara kabisa. Ulikuwa unapata uchambuzi wa mada kutoka katika kipindi cha Ngumu Kumeza. Natumai msikilizaji wa DSFM 106 104.6 umekwisha kupata, umeelewa nini maana ya ngumu kumeza na umeimeza hata kama ni ngumu. Lakini baada ya kumeza ngumu kumeza, siku zote hata kama ukila pilipili au mtoto akila pilipili, basi atahitaji maji ili aweze kidogo kupoza ulimi wake. Sasa najua umemeza hiyo ngumu kumeza. Sasa baada ya kumeza ngumu kumeza, nikukaribishe kwamba dakika chache zijazo utakuwa na vijana ambao wanatuletea burudani ili walau basi kusuza nafsi baada ya kumeza hiyo ngumu kumeza. Ni rhythm ambayo inafuata mbele yetu. Tutakuwa na akina Esma ambao wao wataweza kutuletea burudani kutoka katika rhythm.
Ali.
Basi ukae chonjo ili uweze kupata burudani kutoka katika kipindi hicho cha rhythm, lakini si mbaya pia kama ukimwalika ndugu jamaa na rafiki kupitia ujumbe mfupi wa SMS ili naye aweze kusikiliza kipindi hiki cha burudani. Yangu majina ni Azaria Damas. Baada ya rhythm nitarejea kukujuza nini ambacho kinaendelea. Karibu.
Maiki yako ndio hivi.
Yeah.